Juzi kati bwana, nilikuwa niko around maeneo ya home hapa Sinza. Dada yetu wa kazi, unajua naye ana pilika pilika zake bwana, za huku za huku za huku za huku. Kwa hiyo akasema na yeye anataka kujifukiza. Sisi hatukumkatalia, au mimi binafsi sikuweza kumkatalia. Nikamwambia kwa hiyo unajifukiza na nini? Mmeelekezwa na nini? Akaniambia inatakiwa mwarobaini, majani ya mwembe, sio na nini nini. Nikamwambia basi sawa, wewe umeuona wapi hapa maeneo haya mwarobaini? Akaniambia nimeuona kwa nyuma hapo upo, lakini wanauza tawi 500. Nikamwambia tawi 500, embu nenda, wakikwambia utoe 500 njoo uniambie. Basi kweli dada yangu akaenda, fika pale, yeye ni mfupi, kwa hiyo hawezi kuchuma yale matawi ya juu yale. Basi akamwambia mkaka, wewe bwana, mimi nataka mwarobaini. Akaambiwa toa 500 au ukitaka nikuchumie tumtume mtu apande akuchukue yale malaini laini ya juu kabisa buku. Sasa alikuwa hela hana, akabidi arudi, anaambia bwana, wanauza 500. Mimi nikacheka sana, nikamwambia mtu wenzetu huku, nikampeleka kwenye mtaa wa pili nako kuna mwarobaini iko mingi mingi, nikamwambia chuma hapa. Asema yeye bwana, pale watu wanauziwa, sio mimi tu, nimekuta mtu mwingine pale anatoa 500 anachukua tawi la mwarobaini. Kwa hiyo huku unaona kama imekuwa ni fursa kwa watu ambao wameshagundua kwamba kujifukiza kama imeshapitishwa hivi. Kwa hiyo nao wanatumia fursa hiyo kwa ajili ya kutaka uponyaji.